Watu wanalishwa hadi majani, wanakuambia haya majani ni ya upako. Watu wana visima vya upako, visima.
Mm.
Mtu ameandaa kisima, anakuambia hiki kisima ni cha upako. Mtu anaingia mle kisimani, anakuambia hiki kisima ni kisima cha upako.
Mm.
Unajua tumefika mbali sana, tumefika mbali sana.
Mbali sana.
Tunahitaji neema ya Mungu kwa sababu Yesu yu karibu kurudi, na maelfu ya watu wameuacha wokovu, watu wameacha makanisa.
Mm. Amen. Amen.
Na ndio maana Mungu aliponituma ananiambia nilinena siku mbili mfululizo, siku mbili niko nanena kwa lugha, wakati Mungu anaendelea sasa kunifunulia habari hizo.
Mm.
Sasa niende pale mbele kidogo, anasema wakati sasa nimefikia kipindi nikawa nafuatilia kwa njia ya simu, kwa njia ya TV.
Sawa. Mm.
Siku moja nimelala usiku, ndo mara ya pili mimi namuona.
Mhm.
Nimelala usiku nikaoneshwa, kulikuwa na nimetokea sehemu fulani kama kuna polipoli hivi, nikasikia sauti ya watoto na wamama wanapiga kelele kama wanashangilia, yaani kama vile kuna tukio fulani hivi, kama harusi si harusi, au kuna mtu maarufu kama rais au mtu fulani ametokea, wanashangilia.
Sawa.
Nikasema hizo kelele ni za nini? Hawa watoto hawa walikuwa wanafunzi wa mama na watu mbalimbali.
Ndio.
Nikasema hawa watoto wanashangilia nini? Na hawa mama wanashangilia nini? Nikasema lamkini kuna tukio ambalo limeenda fanyaje kutokea. Wakati nimeshangaa shangaa pale, nikamwona anatokea huko amevaa lile lile joho ambalo huwa namuona nalo, ambao huwa pale madhabahuni mara nyingi ndio huwa analivaa, na ule msalaba mkubwa mara nyingi sana. Yaani hawezi kupita kama ibada 4 5 bila kuwa amevaa ile joho. Sasa sijajua ile joho ndo limebeba maagano hayo na ule msalaba kama nilivyozungumza pale. Ndo nimekuwa nikiona sasa ile joho. Sasa nikasema huyu hao watu wote, kwa maana hao watu wote wanamshangilia huyu mtume.
Mhm.
Sio, umeelewa?
Shangwe zote ni za kwake.
Yaani shangwe watu wako wanashangilia wako. Sasa yeye anapita hivi.
Eh. Mhm.
Sasa nikasema wale watu wakashangilia tu kwa hivi. Ghafla nikaona tumetokea kama vile barabarani. Barabara ya rami inapita hivi.
Sawa.
Kuna njia panda, kuna kama tunasema panda njia au njia panda, si tumezoea kusema njia panda. Ilikuwa inaenda hivi, kanjia kingine kakichochoro kanapandisha hivi. Sasa nikamwona anaenda, mimi nikamfuata. Nikamfuata nyuma. Wakati namfuata tunatembea, tumefika mbele, watu wanaendelea kumshangilia, lakini baadaye ikafika kipindi wale waliokuwa wanamshangilia wakatoweka.
Sawa.
Walipotoweka nikamwona anatembea, anaenda, mimi namfuata nyuma. Nikasema anaenda wapi huyu? Nikaona anakatisha, badala ya kwenda na rami. Kuna mtu mmoja alipita na baiskeli, yuko anaendesha. Wakasalimiana pale, yeye akaendelea. Sasa yeye yule baiskeli akaendelea, lakini huyu akakatiza kwenye kichochoro fulani, akawa anapandisha, lakini kwa juu nikaona kama jengo, kuna jengo hivi, lakini ile jengo ni kanisa. Kanisa liko msituni, lakini lina msauzi wa blue na mlango wa kijani, na limepigwa kama chopping, liko porini, lakini katikati ya pori, na inaonekana majani yameota hadi paka pale kwenye mlango kama hapa majani yameota.
Mm. Sawa. Sawa.
Nikasema huyu mtu anaenda wapi kule? Nikamuuliza, huko unaenda wapi? Akasema niko naelekea kule, ndo kuna kanisa langu la kwanza. Si unaelewa vizuri?
Mhm.
Ndo kuna kanisa langu la kwanza lilikuwa kule.
La kwanza. Mm.
Kwa hiyo nilipoangalia nikaona kweli lile ni jengo la kanisa, ila limetelekezwa kwa muda mrefu sana.
Sawa. Mhm.
Sasa nikajiuliza, sasa anaenda kule kufanya nini?
Sawa.
Wakati sasa najihoji mimi niko bado kwenye maono.
Mm.
Kule anaenda kufanya nini kama lile kanisa lilitelekeza, na kwa nini lile kanisa liliacha kule porini?
Mhm. Sawa.
Sasa nikawa na maswali kwamba labda Mungu alimtuma aje mjini, aliacha lile kanisa kule.
Sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa sijapata historia yake vizuri, kwa sababu nilikuwa sijafuatilia historia yake vizuri, kwamba alianzia wapi huduma mpaka wapi na ikawaje mpaka kufika mpaka Kawe, kwa nini?
Sawa. Mm.
Nikasema sasa ni kwa nini ile kanisa? Nikasema basi, nikashtuka. Nikarudi mimi nikasema mimi sitaenda huko. Nikarudi. Wakati narudi nikashtuka. Niliposhtuka ile maono nikaanza kutafakari, nikasema maono ya nini? Je, lile kanisa ndo la kwanza liloanzia huduma au ndo anaenda kuliangalia au ni nini? Mimi sikuelewa. Unajua, yaani sikupata mafunuo ya wazi kabisa.
Majibu kupata.
Sikupata majibu kwa wakati huo. Nikatulia. Nimekaa siku moja tena mara ya tatu. Na kila nikimuona amevaa ile joho na ule msalaba. Nikamwona tena nikiwa nimetokea sehemu kuna jengo kama la tofali za kuchoma. Alafu na limeezekwa na nyasi.
Mhm.
Sasa nilipoona zile, nilipofika pale nikaona kuna mtu kama mchawi anakuja kunishambulia.
Mm.
Sawa.
Yaani kama kuna nguvu za giza ananifuatilia. Sasa wakati napambana naye, amepanda juu ya nyumba, alafu ananitumia kama nguvu za giza hivi, kama moto fulani unanifuata.
Sawa.
Sasa wakati napambana naye pale, nikaona ghafla ametokea huyu mtume.
Sawa.
Alipotokea hapo, nikamuomba msaada kwa sababu yes, pale madhabahuni inaonekana yeye ndio kiboko ya wachawi.
Sawa.
Sasa watu wengi wanasema wanashuhudia na nini, tumemwona Mungu, uchawi umepigwa, mara vibuyu, sijui na nini na kadhalika.
Sawa, Sawa.
Kwa sasa nikasema huyu ndio kiboko sasa ya wachawi.
Ngoja nimuite.
Ngoja nimuite. Nikasema sasa mzee, mimi niko nashambuliwa hapa na nguvu za giza na wakati wewe uko hapa. Alichonijibu, alinijibu tu neno moja. Aliniambia hivi, na wewe unaweza ukashindana naye. Ndicho alichonijibu, alafu akaondoka. Nikasema mimi nilidhani kwamba nitapata msaada kwake. Sasa cha kushangaza amenitelekeza, ananiambia na mimi nina nguvu za kushindana naye.
Naye.
Sasa hii inakuwaje? Nikashtuka. Niliposhtuka nikasema hivi ni nini? Mbona Mungu sikuelewi sasa? Mbona unanionyesha matukio tofauti tofauti ya huyu mtu?
Sawa.
Mara wanamshangilia. Mara ya kwanza analisha watu vitu. Mara wanamshangilia. Mara naona anaendelea kwenye kanisa fulani aliloliacha. Mara nimetokewa na nguvu za giza kama hivyo za wachawi. Alafu naomba msaada kwake, anasema wewe mwenyewe unaweza ukashindana na hiyo nguvu.
Sawa.
Kwa hiyo nikabaki na maswali mengi. Baada ya siku kadhaa, unajua ilinigharimu, ilinichukua muda mrefu, karibia takriban miezi 6.
Sawa.
Niko natembea na utafiti. Wakati huo naendelea kuomba, nafunga na kuomba, namuuliza Mungu na anataka nijue huyu mtu kweli ni mtumishi wako, kwa sababu assignment kubwa ni yale maji yaliyotumika kuniponya mimi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nataka kujua kwamba kwa sababu sisi katika misingi ya imani yetu ya Kipentekoste na makanisa ya CPCT haturuhusiwi kutumia vitu vyovyote vya upako.
Jina linatosha.
Jina la Yesu linatosha. Lakini sio kwamba vitu Mungu anaweza akakitumia kitu chochote. Mungu anaweza akakitumia kitu chochote. Tena nizungumza hapo baadaye. Mungu anaweza akatumia kitu chochote.
Chochote.
Hata ile dirisha Mungu anaweza akalitumia likamponya mtu, lakini ni ufunuo wa wakati.
Sawa. Yeah.
Ndio kile Mungu alichoniambia huko mwishoni, alichoniambia. Kwa hiyo siku moja sasa, baada kama miezi kama 4 5 hivi, nikashangaa, nikasikia msukumo ndani kama sauti inaniambia, nenda ili uweze kugundua na kujua siri za manabii wa uongo na mtu huyu niliyekufunulia habari zake, nenda kachukue mkanda wa marehemu Kanumba ambao unaitwa Devil of Kingdom. Mkanda wa marehemu Kanumba unaitwa Devil of Kingdom, kaufuatilie mwanzo mpaka mwisho.
Kanumba.
Yaani nasikia sauti inaniambia kaufuatilie mwanzo.
Sawa.
Na huu mkanda, mpenzi mtangazaji na mtazamaji, kiukweli toka marehemu Kanumba anafariki mwaka 2012, mimi nilikuwa sijawahi kufuatilia huu mkanda. Nilikuwa tu nasikia historia yake. Watu wanasema kuna mkanda alitoa unaofichua siri za manabii wa uongo, unafichua siri za utendaji wa shetani, unaitwa Devil of Kingdom. Lakini nilikuwa naambulia kuona kama tela, na mimi nilikuwa mshabiki mkubwa sana wa Kanumba.
Sawa.
Nilikuwa nafuatilia sana mikanda yake, mikanda ya marehemu Kanumba, maigizo mbalimbali.
Sawa.
Na nilikuwa lakini katika huo mkanda uone Mungu alivyokuwa amekusudia kwamba kuna wakati ambao atakuja anifunulie huo mkanda akinipa kusudi maalum ambalo ndo hili la kufunua siri za manabii wa nini wa uongo.
Sawa.
Kwa hiyo yani hata shauku ile ya kufuatilia kwamba ni utafute hata kwenye vibanda vile vya CD na nini, labda ile kwamba jamani naombeni nirushieni au ni udownload hata mtandaoni kwamba niangalie, hakuna.
Sawa.
Nilikuwa sisikia huo msukumo. Lakini mikanda kama mikanda mingine, mfano aliact mikanda mbalimbali kama Revenge, mikanda kama Datu Lagos, mikanda kama Magic House.
Ndio.
Ule mkanda nilikuwa nauangalia hadi mara 4 4.
Sawa.
Magic House. Ule anatokea kwenye nyumba, nyumba ile inakuwa ni nyumba ya maajabu. Nilikuwa nauangalia hadi mara 4 4, lakini hata msukumo kwamba mbona kwa nini siufuatilie ule mkanda wa marehemu Kanumba ambao wanasema ulikuwa unaonyesha kazi za kuzimu au kazi za shetani. Nikawa nimezimishwa kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa ni kwa ajili ya majira na nyakati hizi zilizokubalika, kwamba kuna wakati ambao nitauangalia ule mkanda kwa kusudi maalum.
Sawa.
Ndio ilikuwa imefika wakati huo. Sasa nikasikia msukumo ndani, na watu wengi nimekuwa nikizungumzia sana habari ya mkanda wa Kanumba, anasema mbona sisi tumekuwa tumeuona sana huo, ni mkanda tu. Unajua unajua watu wanadhani kwamba kila mkanda ulioektiwa umeektiwa tu kama mkanda, ni burudani, ni kama entertainment.
Wenyewe unaona ni burudani tu.
Kumbe sio kila mkanda ni mkanda tu kama mkanda.
Yeah.
Ni maisha halisi. Maana yake ni kama ushuhuda. Kuna watu wanatoa kama maisha halisi ya utendaji kazi wa mamlaka fulani au wa nguvu fulani, kama ni kuzimu.
Ndio. Ndio.
Wanapoekti watu habari za Freemason, mengine ni halisi kabisa, yanatendeka.
Ndio.
Sio kila kitu kwamba mtu anaposema, anaposhuhudia habari za uchawi au akaekti mikanda ya uchawi, ni vitu halisi vinavyofanya kazi.
Yeah. Yeah.
Ndio maana leo tunasikia wachawi wamenaswa, mchawi alikuwa hivi, mchawi yuko hivi. Watu nadhani kwamba ni, nafikiri uliona vitu vingine vingi tu wakati ule hapa nilikuonesha vitu vya uchawi ya vilipokuwa kwenye begi na vingine ambavyo tuliviteketeza.
Yeah. Sawa. Mimi nimeviona kipindi kile hapo. Yeah.
Si vile vile vya kichawi ambavyo watu wanakuwa wanaigizia.
Ndio.
Lakini watu wanadhani kwamba ni maigizo tu.
Mm.
Lakini watu wanaigiza uhalisia. Na nikwambie mpenzi mtazamaji, Kanumba, mkanda huu wa Devil of Kingdom alifichua siri za manabii wa uongo na ni mpango wa Mungu kabisa.
Mm. Sawa.
Unajua mimi huwa nazungumzaga neno hili lakini watu hawaelewi. Iko hivi, Mungu ana uwezo wa kumtumia. Kwa tunaona ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote.
Yoyote. Mm.
Kanumba ni uhalisia kabisa. Mungu ndo alikuja akasema na mimi. Ananiambia hivi, Kanumba alitumwa na Mungu.
Mm. Mhm.
Mimi ndo nilimtuma. Mungu anasema mimi ndo nilimtuma kuja kufichua habari za siri za manabii wa uongo na kuja kuifichua utendaji kazi wa kuzimu moja kwa moja, kwa sababu alikuwa na yeye pia ni mwanachama wa kuzimu.
Mm. Ndio.
Sio, unanielewa?
Mhm. Sawa.
Na nazungumza haya kwa sababu baada ya shuhuda huo nilitokewa kabisa.
Sawa.
Alitokea.
Mm.
Ili watu wasidhani kama ni siasa.
Mhm.
Nilitokewa baada ya tukio hili.
Sawa.
Alinitokea akiwa na timu ya kuzimu.
Sawa.
Walikuja mpaka nyumbani kwangu, wakatokea kwenye pembe.
Eh.
Ikawa ni vita, haikuwa vita rahisi kwa sababu tayari yeye saizi kule ni agent.
Sawa.
Anatumika kama agent wa kuzimu kwa sababu mtu akishakufa, alikuwa mwanachama wa Freemason. Akifa kabla hajaokoka au hajaachana na zile kazi, hajavunja ile mikataba, maana yake tayari anatumika kuwa agent.
Eh.
Na ndio maana hata baba yangu mimi ni agent wa kule mpaka sasa hivi.
Mm.
Ni agent wa kuzimu.
Eh. Sawa.
Anatumika kuzimu na nimekuwa nikipambana naye sana.
Anakufuata?
Ananifuata hata usiku.
Mzee Majaliwa?
Nimepambana na mzee Maulidi Majaliwa mara nyingi sana, na matukio mengi sana hapa ambayo yalikuwa yakitokea.
Eh.
Hata shuhuda nyingi ziko huko nyumbani wanafahamu.
Aya, ngoja na hiyo niandike.
Alikuwa anatuijia, anatutokea.
Mm.
Na likitokea tukio fulani lazima wakati fulani nimuone katika ulimwengu wa roho.
Sawa.
Hata ile tukio ile la huyu kaka huyu Siraji kupotea, nilikuja nikamuona kwanza.
Eh. Mm. Sawa.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Nilimuona baba alikuja kabisa. Na nimekuwa nimekuona mara nyingi, nikimuona mara nyingi sana akiwa na mama yangu.
Mhm.
Ikafika wakati nikamwambia Mungu, hapana. Nataka uni disconnect na madhabahu zile. Uni disconnect nisiwe namuona mtu huyu.
Sawa.
Nikawa naendelea kukemea ile roho ili kujidisconnect na mahusiano yale, asiwe ananitokea.
Sawa.
Kwa hiyo nikaweka kiambaza.
Sawa. Sawa.
Baada ya hapo ndo akawa anitokea hivyo kwa namna hiyo.
Sawa.
Lakini kuna mambo mengine mengi zaidi hapo. Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nikawa nazungumza kwamba mkanda wa Kanumba unaitwa Devil of Kingdom. Mtu mwingine aende akaufuatilie na asiuangalie kimwili, auangalie kiroho.
Mm. Mm. Sawa.
Yaani unajua mkanda unaweza kuangalia unaona tu ni kama entertainment kimwili.
Kama Biblia ukisoma.
Kama Biblia ukisoma ni gazeti, ni gazeti.
Ukisoma kawaida unaona inakuwa kawaida. Eh. Eh.
Biblia unaweza ukaichukulia kama gazeti, lakini ina nguvu na neno la Mungu liko hai.
Mm. Mm.
Lina uwezo wa kupasua kazi za giza.
Mm.
Lina uwezo ukilifunuliwa na Roho Mtakatifu kwamba soma hapa, ukaona nguvu ya ajabu sana inatenda kazi.
Mm. Ah.
Kwa sababu ni agizo la Roho Mtakatifu.
Yeah.
Sasa nikaenda nikatafuta ule mkanda bana. Nilikuwa na simu moja kubwa hivi. Nikaenda nikatafuta mkanda ule, nikasema leo paka niutafute, niuone.
Mm.
Nikaenda kwenye kibanda nani, kwenye library moja.
Mm.
Nikamwambia nirushieni mkanda wa Kanumba unaitwa Devil of Kingdom.
Mhm.
Wakanirushia. Waliponirushia nikaanza kufuatilia. Siku hiyo familia yangu ilikuwa imesafiri, wameelekea nyumbani Kigoma.
Eh.
Familia yote, nimebaki pale nyumbani peke yangu.
Sawa.
Ilikuwa usiku kama mida ya saa 4 baada ya kumaliza kuandaa chakula pale na nini.
Mm.
Nimekula, nimekaa kwenye kiti pale, nikasema sasa ngoja niweke nianze kufuatilia ili nione kile ambacho nimesukumwa kuangalia.
Mm.
Nikaanza kuangalia. Naomba kila mtu anayenisikiliza hapa achukue nafasi hiyo kwenda kufuatilia kwa kina zaidi ili aone utendaji kazi wa manabii wa uongo uliomo katika mkanda huu.
Amen. Mm.
Na wakati niko Burundi nimejaribu kudisplay. Mara nyingi huwa na display. Napenda sana ni display kwa vitendo kitu hiki.
Sawa. Mhm.
Tulipokuwa Burundi tulijaribu kutumia skrini.
Sawa.
Nikamwambia wekeni mkanda wa Kanumba hapa.
Mm.
Nianze kuwafafanulia kipengele kimoja baada ya kingine.
Ya kingine.
Ni siri nzito ambazo zimefichwa kwenye ule mkanda.
Sawa.
Ni siri nzito. Na ndio maana Freemason wakakasirika sana kwa sababu alifichua siri zao.
Sawa.
Wakamchukua.
Sawa.
Siri kubwa iko pale kwenye ule mkanda.
Mhm.
Walikasirika mno kwa sababu kiukweli alifichua siri nzito za utendaji, na ndio halisia kwa manabii wa uongo wanavyotenda kazi.
Alifichua bila kujua.
Sio bila kujua, anajua.
Yaani yeye Mungu alimtumia bila yeye.
Mungu tu alimtumia ili atoe siri. Lakini baada ya kutoa siri, yeye hajui kwamba anaitenda vile ni msukumo wa ndani ambao unaweza ukakaa hata kwa mtu yeyote. Ukapewa kama maelekezo kwamba fanya kitu fulani. Wewe ukaona unafanya tu kwa faida yako, lakini kumbe ni kwa faida ya maelfu ya watu.
Sawa.
Alijisacrifice kama tunavyosema mzee wetu Mzee Magufuli, John Pombe Magufuli, alivyojisacrifice kwa ajili ya Tanzania. Tunaona alijisacrifice. Yeye mwenyewe alisema kwamba nimejitoa, nimejisacrifice kwa ajili ya Tanzania.
Yeah. Ndio.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna wakati mtu unajisacrifice ukijua kwamba hapa nachokifanya hiki ni hatarishi, lakini kwa manufaa ya watu wengi.
Wengine.
Kwa sababu kufichua siri za Freemason wakati wewe mwenyewe uko Freemason sio kazi rahisi.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo ukifuatilia ule mkanda, sitafafanua mwanzo mpaka mwisho.
Sawa.
Lakini nielezee vipengele vichache ambavyo wakati na uangalia ule mkanda part 1 mpaka part 2 ndivyo Mungu alivyokuwa ananiambia.
Yeah.
Ukiangalia ule mkanda utaona Kanumba alianza katika maisha magumu sana. Si unanielewa?
Sawa.
Alianza maisha magumu sana akiwa yeye na mama yake, baba yake ameshafariki muda mrefu. Lakini tunaona baadaye ameenda shule, baada ya kusoma akafanikiwa kupata kazi.
Ndio.
Lakini alipopata kazi amekaa mjini na mama yake na mtoto wake na dada yake. Ikafika wakati hali ya maisha ikawa ngumu.
Ndio.
Ilikuwa ngumu kivipi? Kwa sababu Kanumba alikuwa ni mcha Mungu. Alionyesha kabisa pale kwamba mimi ni mcha Mungu. Si unaelewa vizuri? Na Kanumba amekuwa akitoa mikanda mingi sana juu ya habari ya Mungu. Ametoa nyingine kama inaitwa Village Pastor, mikanda mingine mingine mingi sana inaonyesha kama habari za kimungu Mungu sana. Kwa sababu yule alikuwa mwaisi kutoka hapa Shinyanga. Alikuwa ni mtu ambaye ana element za kimungu ndani. Sema tu kwa sababu ya usanii na mambo mengine siwezi kumzungumzia sana. Sasa akaonesha kwamba alikuwa ni mcha Mungu, anampenda Mungu na anasali yeye na mama yake. Lakini ikafika wakati akampenda binti fulani akiwa bado anafanya kazi, lakini mshahara wake ulikuwa ni mdogo ambao hawezi kumhendo yule mwanamke. Kwa hiyo ikafika wakati yule mwanamke akamshawishi aibie kampuni. Baada ya kuibia kampuni, tunaona, naenda haraka, ukifuatilia kwa kina vizuri ndio utaona. Naenda, wewe umeshaifuatilia?
Mimi movie siangaliagi.
Waga uangalie. Naomba sasa nikupe assignment hata wewe Davistar Media. Uende ukaifuatilia vizuri kwa kina sasa, upate nafasi ya kuangalia vizuri, utaweza kuelewa kile ninachozungumza.
Sawa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utaangalia vizuri na Roho Mtakatifu atakupa nafasi ya kutafakari mambo mengi zaidi.
Amen.
Na ukimwomba Mungu atakufichulia vitu vingi zaidi.
Ndio.
Sasa baada ya kuwa ameibia kampuni, akafukuzwa kazi. Tunaona Kanumba amefukuzwa nini?
Kazi.
Kazi. Baada ya kufukuzwa kazi ndio chimbuko lilipoanzia. Kanumba akaamua akasema, sasa kwa sababu nimefukuzwa kazi ya serikali, ni bora nimtumikie Mungu. Na ndio chanzo kikubwa. Nitaenda sasa hapa sasa ndio inaenda kunifafanulia. Sio bwana leo, inaenda kunifafanulia yale maono yote niliyoyaona juu ya nabii huyu na mtume huyu
Sawa.
wa Tanganyika Packers Kawe ambaye nimemzungumza hapo awali. Yaani ndio majibu yake niliyapata hapa.
Sawa.
Sio umeelewa vizuri? Lile kanisa nililoliona liko porini ni kweli. Kuna kanisa alianza Arusha. Ndio baadaye nikaja nikafuatilia vizuri. Alianzia huduma yake Arusha. Chini ya nani nitazungumza huko baadaye. Sasa Kanumba akasema ngoja nianze kumtumikia nani? Mungu. Yamkini yote haya nayapata kwa sababu Mungu anakusudi na mimi nimtumikie. Akaamua kufungua kanisa. Tena akaanzia kanisa lake ya shuleni kwenye darasa. Alipoingia pale darasani na mzee wa kanisa mmoja na wengine, wakawa na watu wachache tu.
Sawa.
Walipoanza lile kanisa, ikafika wakati sasa sadaka zinakuwa ndogo, si ana kazi. Sadaka anapata shilingi 500 kwa siku kwenye ibada moja, shilingi 1000, 2000.
Ndio.
Sasa haziwezi zikaweza ku afford mahitaji ya familia. Mama yake na dada yake wanaishi nyumba ya kupanga, ye mwenyewe anaishi nyumba ya kupanga, wanatakiwa walipe kodi, maji, chakula, umeme na mahitaji yote muhimu.
Sawa.
Akasema hapa haiwezekani. Sasa wakati anatembea anasema hivi, kweli Mungu umeniita, kweli umeniita nikutumikie, nilidhani nikikutumikia ndio nitapata mafanikio. Nataka nizungumze hapa kwenye hii pointi hii. Ukifuatilia historia ya manabii wengi na watumishi wengi, kwa nini wamekengeuka? Ni kwa sababu ya kutafuta maslahi. Maslahi ndio yamewapeleka watu wengi kudumbukia kuzimu bila kujua, na wakati mwingine wanajua.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Kuna watu wanatumika kabisa kuzimu, anajua.
Anajua kabisa mimi nina mikataba kuzimu. Aishafunga mikataba, alishachukua, alishapokea zile nguvu, anafanya miujiza na ishara na nini, lakini anajua kabisa yeye yuko kuzimu moja kwa moja. Na wengine niliwahi kuzungumza kwamba manabii wako aina hizi tatu.
Tatu.
Vyanzo vya manabii wa uongo. Kuna nabii wa uongo aliyezaliwa kama nabii wa uongo, ana ajenda kutoka kuzimu moja kwa moja. Amepandikizwa kwenye tumbo la mtu ili azaliwe kama nabii wa uongo. Sio, umeelewa? Huyu mtu hawezi kubadilika. Hawezi kubadilika.
Yeah.
Maana yake ni automatic agent from devil. Ametoka kuzimu. Agent from the devil. Ametolewa kuzimu moja kwa moja kama agent. Lakini kuna mwingine ni nabii wa uongo ambaye mwanzo kabla ya kuwa nabii wa uongo alikuwa mtumishi wa kweli. Aliyeitumikia neno la Mungu la kweli. Sio, umeelewa vizuri?
Sawa.
Na alikuwa mtumishi sahihi kabisa na mbingu zinamtambua. Lakini ikafika wakati akakengeuka.
Ndio.
Mfano kama huyu anayemzungumza, ukifuatilia historia, aliokoka kabisa na alitumika chini ya marehemu Moses Kulola, baba yake wa kiroho. Alikuwa chini ya Moses Kulola.
Sawa.
Moses Kulola, wale ndio walikuwa wainjilisti wa mzee Moses Kulola.
Sawa.
Ukifuatilia baadhi ya manabii wengine wanaosikia wa uongo, walikuwa miongoni mwao ni chini ya Moses Kulola ambaye ni mtumishi ambaye alitumika katika roho na kweli. Na ndio maana hujawahi kusikia habari za Moses Kulola zikizungumzwa vibaya kwamba alikuwa nabii wa uongo. Hicho kitu hakipo. Ni mtumishi aliyetumikia neno la kweli, alijitoa kwa nguvu zake zote kuhubiri Injili.
Amina.
Sasa alikuwa anawaagiza hawa kama vijana wake, kama wainjilisti, nendeni mkahubiri. Kabla, mfano kama ana mkutano labda Mwanza, anawaagiza watangulie waende Mwanza kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuandaa mazingira.
Yeah.
Walikuwa ndio wainjilisti waliokaa kwenye kanisa la AGT. Wanaenda kuandaa mazingira pale Mwanza. Wana mkutano ule unaenda hata siku mbili tatu, wakati wanajiandaa mzee kuja, mzee Moses Kulola.
Ndio.
Kwa hiyo akija anafika yeye anamalizia, anafanya huduma, wanaondoka. Sasa ikafika kipindi wakakengeuka. Tunaona kwamba walikengeuka.
Sawa.
Kwa sababu hiyo historia baadaye nilikuja kuipata baada ya mambo haya kufunuliwa. Ndio nikaja nikafuatilia hizo shuhuda hata kwa wazee wetu ambao wamebaki kwenye kanisa letu la AGT. Ndio akasema live kabisa. Na mwingine mwinjilisti mkubwa sana yuko Mwanza hapa.
Sawa.
Ni mwinjilisti wa kimataifa. Alikuja kusema wazi siku hiyo nilikuwa natoa shuhuda, tulikuwa mimi kwa sababu ni kiongozi wa wainjilisti na walimu ngazi ya jimbo na kanda ya ziwa, nimepanda sasa ngazi ya kanda ya ziwa. Ni mwinjilisti, yani katika mwinjilisti tunakuwa na huduma inaitwa Tebe katika kanisa letu la AGT. Huduma ile ya Tebe tunakuwa tuna chama kinaitwa Tebe. Sasa ile Tebe inalea wainjilisti na walimu ambao mle ndani yake kuna wachungaji, kuna walimu, kuna waaskofu, kuna wainjilisti, kuna mitume na manabii. Lakini sisi kwenye dini yetu na dhehebu letu huwa hatuamini sana habari ya mitume na manabii.
Sawa.
Na ndio maana ukiangalia kuna vyama vimetengenezwa inaitwa chama cha mitume na nini na manabii.
Manabii.
Chama kabisa kipo leo halisi na kina rais wake na viongozi wake. Na ukiangalia wale viongozi wa mitume na manabii na chama hiki kinakusanya wale wote wanaotumia vitu vya upako. Wale wote wanaoamini vitu vya nini?
Upako.
Ambaye haamini vitu vya upako hivi yuko nje. Maana yake yuko kwenye CPCT. Nakumbuka ilikuwa ni kama mwaka jana hivi. Na baraza la CPCT lilitoa tamko juu ya habari ya kuyapinga na kupiga marufuku habari ya watu manabii wote wanaotumia vitu vya upako. Ilikuwa mwaka jana.
Okay.
Ilitolewa tamko na CPCT. Akiwepo nafikiri, nakumbuka alikuwa waziri mkuu nafikiri Kassim Majaliwa alihudhuria nafikiri kikao hicho. Tamko lilitolewa rasmi kwamba hatukubaliani kwa sababu misingi ya imani yetu haikubaliani na hivyo vitu kwa namna vinavyotumika.
Sawa.
Sasa Moses Kulola, wakati hawa vijana walipokuwa wakifanya wanaendelea kutumika, walikuwa wamesimama kwenye kweli ya Mungu. Sasa wakataka kufanana naye. Unajua upako kuna watu wanaulazimisha.
Yeah.
Yaani mtu analazimisha awe na upako kama wa fulani, hata zaidi yake.
Sawa.
Sasa kwa sababu unajua upako au tuseme nguvu ya Mungu ni karama. Ni kipawa ambacho Mungu anaweka ndani ya mtu, hakilazimishwi.
Sawa.
Yaani unajua ndio maana tumepewa karama tofauti tofauti na vipawa tofauti tofauti kama alivyosema mtumishi wa Mungu Paulo.
Sawa.
Anasema Mungu amemwaga karama na vipawa tofauti tofauti. Kuna roho ya uponyaji.
Ndio.
Kuna mtu mwingine ana karama ya uponyaji. Kuna mtu mwingine ana karama ya maono na mafunuo. Mtu mwingine ana karama ya hekima. Kuna mtu mwingine ana karama ya kufundisha. Yaani yeye akifundisha watu wanamuelewa sana. Sio, umeelewa?
Ndio.
Maana yake nguvu iko pale. Lakini mtu mwingine ana karama ya uponyaji peke yake na kuhubiri. Akihubiri injili watu wanaipokea kwa nguvu. Na akiwekea mikono watu wanafunguliwa. Hata kabla hajawawekea watu wanafunguliwa. Ni kitu ambacho tunakiona tunafanya.
Hiyo ni nguvu ambayo Mungu ameiweka halisi, ambayo iko ndani ya mtu, hahitaji kuitafuta. Sasa watu ambao hawana hiyo karama sasa ndio wanatafuta kila namna apate na yeye kipawa kama kile.
Sawa.
Sasa ataipataje? Inabidi aende kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Akaitafuta kwa njia nyingine.
Mm.
Ndio pale watu wanaenda Freemason kuzimu, kama Kanumba pale alivyoonyesha.
Mm.
Sikia sasa kile kilichotokea.
Mhm.
Kanumba baada ya kuwa maisha yamekuwa magumu, siku moja ameshika Biblia yake, yuko anatembea barabarani,
Mm.
akakutana na rafiki zake ambao walisoma naye, sasa hizi ni matajiri wakubwa wakubwa, kina Pancho Mwamba.
Mm. Mhm. Kwenye hiyo movie.
Kwenye hiyo movie tunaona Pancho Mwamba ndo alikuwa tajiri pale na rafiki yake mwingine tayari wameshatajirika ambao ndo walisoma naye.
Mm.
Wakati huo Kanumba alikuwa anajiita alikuwa anaitwa Ambrose. Alikuwa anaitwa Ambrose.
Mhm.
Wakati anatembea barabarani, yule Pancho Mwamba anatokea pale, anamuuliza, mbona naona kama una mawazo sana?
Mm.
Hayo mawazo ya nini? Akamwambia, akasema, aisee, kwa kweli nina mawazo. Kwa nini? Akasema maisha magumu sana.
Mm.
Maisha ni magumu eh. Kwa nini maisha ni magumu? Mbona maisha ni rahisi sana?
Mm.
Maisha ni sawa na kwenda chini ya mwembe.
Mm.
Ukifika chini ya mwembe unachagua embe lolote lililoiva. Unaangalia tu embe lililoiva ni hili, ile halijaiva. Ile limeiva, ile halijaiva. Unaangua lile lililoiva, unaendelea kula.
Mm.
Akampa mfano, yaani hilo ni fumbo la maisha.
Sawa.
Anamuelezea kwamba maisha ni rahisi sana.
Sawa.
Akamwambia, wewe unazungumza hayo kwa maana gani? Unasema maisha ni rahisi kivipi? Mbona mimi maisha naona ni magumu sana? Kwa sababu huko kazini nimefukuzwa. Huko nimejaribu kumtumikia Mungu, naona hata hapo tena hali ni mbaya.
Sawa.
Sasa inakuwaje? Akasema hivi, ukitaka kujua maisha ni rahisi, nitafute.
Mm. Aha.
Ukitaka kujua maisha ni rahisi, nitafute.
Mtafute. Eh.
Ukinitafuta kwa wakati wako, nitakuelezea namna, nitakuonesha namna ya kupata maisha mazuri, namna ya kufanikiwa kwa njia rahisi sana.
Mhm.
Akasema ni ipi hiyo?
Mm.
Akasema hivi, hata kama ni kwa njia hiyo hiyo ya kanisa, huko huko kanisani unaweza ukafanikiwa.
Mm.
Naomba udake point vizuri ili mtu aweze kunielewa.
Sawa.
Hata kwa njia ya kanisa huko huko unaweza ukafanikiwa. Akamwambia kivipi? Utanitafuta. Akawa ameondoka.
Mm.
Sasa alipoenda Kanumba akawa na maswali sana. Akasema inawezekanaje hivi kwamba hata kupitia kanisani huku nikawa na maisha mazuri kivipi?
Mm.
Sasa akawa hajaelewa. Siku moja wakakutana tena, wakati Kanumba alikuwa anasikiliza mahubiri ya mtumishi mmoja, nafikiri huwa anapenda kuigiza naye sana.
Mm.
Wakati yuko anasikiliza ile mahubiri pale, alikuwa anahubiri kwenye mkusanyiko wa watu, amekaa pale naye anasikia mahubiri.
Mm.
Akatokea tena Pancho Mwamba na gari, akapaki, akamwita njoo.
Mm.
Kanumba akamwambia, niko nasikiliza hapa mahubiri. Akamwambia, acha kusikiliza hao ni watumishi wa uongo. Na wakati ndio mtumishi sahihi, sio?
Mhm.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Hao ni watumishi wa uongo, achana nao bana. Hao wanatafuta sadaka tu hao.
Mhm.
Njoo hapa nikupe channel ya kupata nini? Fedha.
Mm.
Akaambia kivipi? Akasema twende. Wakaingia kwenye gari, wakaondoka.
Mm.
Wamefika kule akajaribu kumsimulia. Sio, unaelewa?
Sawa.
Historia kwa ufupi. Akamwambia ukitaka maisha mazuri ni rahisi, nitakupeleka kwa mtu mmoja.
Mm.
Ni mtu muhimu sana kwako. Kwa watu waliofuatilia wananielewa ninachozungumza.
Mm.
Waliofuatilia move. Akamwambia ni mtu muhimu sana kwako. Huyo mtu anaitwa Jerome.
Mm.
Atakusaidia. Hata kama ni kanisani.
Mm.
Utakuwa na kanisa kubwa. Utakuwa na maelfu ya watu. Akasema kivipi? Akasema wewe subiri tu, wewe ukitaka utanitafuta tutaenda.
Mm.
Akamwambia ukiona mitume wengi humo, manabii wanajiita manabii, wana upako na nini na nguvu, miujiza na nini, wewe unadhani wote ni watumishi sahihi?
Mm.
Akasema kweli sio watumishi sahihi. Kuna mahali wanaenda, kuna nguvu wanaipokea, sio kazi ya kawaida.
Mm.
Akasema kweli basi sawa. Basi wametulia. Siku moja, kwa ufupi tu, siku moja